Ndugu viongozi, katika eneo hili unaweza ukawa wewe sio kijana, lakini ili mradi umekabidhiwa jukumu la kuwatumikia vijana. Kwanza tuwapongezeni, maana wengi wenu mnafanya kazi kubwa na nzuri, lakini pia wapo wachache ambao wanasababisha malalamiko na manunguniko kwa vijana wenzetu wanaotegemea huduma kutoka kwao. Sasa leo katika uzinduzi huu wa kishindo UVCCM kuelekea 24-25, UVCCM hatutaki tena kuendelea kuona wala kusikia vijana wenzetu wa Kitanzania wakilalamika kwa sababu yenu nyinyi mliopewa dhamana ya kuwatumikia. Lakini pia mmekuwa hamwatumikii ipasavyo. Nasisitiza, huu ndio utakuwa ugomvi wetu baina umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi na wale wote wanaoshindwa kutimiza wajibu wao katika kuwatumikia vijana nchini. Ili hali serikali ya mama wa taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi zimetimiza kila aina wajibu wa kuwawezesha na kuwajengea mazingira yaliyo bora na rafiki ya kiutumishi. Ndugu Katibu Mkuu, Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 22-27 tumechoka tukiwaona viongozi wenzetu kuanzia ngazi ya taifa na mpaka chini huko tukitembeza bakuli. Sasa umefika wakati wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kujitegemea kuanzia taifa hadi huko chini. Tunataka kuiona Jumuiya ya Umoja wa Vijana inayokuja na mawazo chanya katika kuona namna ya kuinua uchumi wake katika ngazi husika. Hii nikiwa na maana mpaka sisi taifa. Lakini kwa kuwa leo tunazungumza na vijana, na jumuiya yenu ya Umoja wa Vijana ndiyo taasisi pekee inayoweza kuwasemeeni, niwatieni moyo ndugu zangu na vijana wenzangu wote wa Kitanzania. Kumekuwa na kauli mbalimbali za kuwabeza, kuwadogosha na kuona vijana kama ni dhambi kuwa kijana. Niwatie moyo ndugu zangu na vijana wenzangu. Na wengi wanaozungumza haya kana kwamba wao hawajawahi kuwa vijana. Mara vijana wamekuwa hivi, mara leo vijana wako hivi. Haya yote ni kwa sababu ya kutaka kutukatisha tamaa vijana. Niwatieni moyo vijana wenzangu, mwendo ni ule ule, ushindi. Hapo vipi? Ikiwa leo tunawaona vijana ni wahovyo, basi na shaka na walezi nao itakuwa nia wahovyo. Vijana oye! Vijana wanasema mbwa anazaa mbwa. Ikiwa leo tunaona vijana hawana maana, kumbe kuna sehemu napo hapana maana. Msikatishwe tamaa vijana wenzangu. Na katika kuanza na hili, kuonesha jumuiya yenu ya vijana wa Chama cha Mapinduzi na waungeni mkono, tunaanza 24 tunamaliza 2025. Kumekuwa na baadhi ya viongozi na wengineo wakiwa hawana la kusema, wanawapelekea lawama vijana. Vijana msife moyo, simameni imara. Na wanasahau kwamba taifa hili lilikombolewa na vijana. Na mimi nawatieni moyo vijana wenzangu, taifa hili sisi ndio tutaokomboa uchumi wa taifa hili. Vijana oye! Vijana safi! Nataka kuwaona vijana wa Chama cha Mapinduzi ikifika 24 nendeni kagombeeni. Nataka tuwaoneshe wale wanaowabeza vijana kwamba kumbe vijana wanaweza, tena tunaweza zaidi. Na katika hili nyinyi ni mashahidi. Katika hili nawatieni moyo na kuonesheni kwa nini nyinyi ni mashahidi. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwaamini vijana. Hebu simameni baadhi ya vijana mlioaminiwa. Na Daktari Mwinyi mnaona amewaamini vijana. Mmewaona mjawaona? Maana yake serikali yetu na nchi yetu inayo imani na vijana.
Nendeni kagombeni 24 na 25, na sisi viongozi wenu tutahakikisha tunakwenda kuwateteeni. Hii imeenda ijaenda?